Hawa watu wa Azimio hawajui mambo ya uchumi. Sisi tunajua ajenda yetu ni uchumi. Ajenda ya pili uchumi, ajenda ya tatu uchumi. Hawa walikuwa na mambo yao. Sasa juzi, wakati huyo mzee wa Azimio alipokuwa akisoma ati manifesto yake, alipewa karatasi, hakujua. Yeye akasoma, akasoma, akasema atatupilia mitumba mbali, kwamba mitumba scrapped, kwisha. Sasa leo ameamuka, watu wanamuuliza, "My friend, unajua kile ulisoma?" "No, mimi sikuwa nasema hivyo, mimi sikuwa nasema hivyo." My friend, mitumba katika taifa la Kenya. Wewe hata wewe nasema hata hii ni mtumba. Eh? Na huyu jamaa kama Pat anasema akafungie watu milioni 2 nafasi yao ya kulisha familia zao. My friend, wewe unazungumza namna gani? Hawa watu hawa, kwa sababu ni kupenda kwao, wanavaa mitumba kwa sababu nyinyi mmeharibu uchumi, bei ya bidhaa imeharibika, bei ya kila kitu imeharibika, na badala ya kurekebisha unataka sasa watembee uchi. Wewe wacha ukora. Hiyo hatukubali.
Barabara zote tutatengeneza mpaka baada ya miaka 10 Western will be the most developed region in Kenya, kwa sababu ya uamuzi tumefanya. Muachane na huyo mzee, akija hapo ukimuuliza sera yake anasema mpira mpira hapo. Si mmesikia? Hana yote, yeye ni kutufinya na kutumaliza. Muriomgo.
Sasa haraka Mheshimiwa mwenye anaomba kura ni William Ruto na yule jirani wetu mwingine kutoka huko. Mimi ndio shahidi namba 1 mwenye nina furaha kumtangazia kwamba Shinyalu wamechukua 500, Ikolomani wamechukua 500, Lurambi kwa sababu ni kubwa.
Shilingi hata moja kutibiwa kwa hospitali ya County Government of Kakamega. Mimi najua mko na shida mingi sana ya matibabu katika Kakamega. Tutapatia hao matajiri kwa sababu inahitaji mechanization, lakini barabara ndogo ndogo hizi, barabara za kuingia kwa maboma za watu, kuna heshima. Huyo ni mama wa kumsikia, si ndio? Sasa vile vile nilikuwa nataka mheshimiwa tualike Mheshimiwa Ababu.
Kwa kule Butula kwa wa Marachi, tumeenda kila mahali, watu wote wako pamoja, na tumekuja hapa kuwaambia hii safari si ya kubahatisha. Sisi tumesukuma gurudumu la huyu mzee jirani yetu.
Hiyo ni tick. Hebu weka mkono juu nione. Asante sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu atakuwa nani?
Kwa kawaida mwanaume wa nyumba ingine lazima aheshimu kichwa ya nyumba ingine, na sisi hatuwezi kukubali ya kwamba tunaheshimu zingine alafu wanakosea vichwa ya nyumba yetu heshima. Tutakubali kweli? Sisi kama watoto wa hii nyumba ya Mulembe tumetembea na Raila miaka mingi sana. Mimi Ababu Namwamba nimekuwa Secretary General wa ODM, nimekuwa Secretary General wa chama cha ODM ya Raila. Huyu Weta ametafutia Raila kura tangu 2013 katika muungano wa CORD. Ametembea na Raila CORD 2013, NASA 2017, akishika Raila mkono hivi. Huyu Musalia ameshikilia Raila tangu 2007 katika ile muungano ilikuwa inaitwa Pentagon. Yeye ndiye alikuwa kigogo ndani ya Pentagon. Hata yeye alikuwa running mate ya Raila. Ukweli ama uongo? 2017 huyu Musalia ndiye alileta ile kitu.
Inaitwa NASA. Yeye ndiye alizaa kitu iliitwa nani? NASA. Yeye ndiye alikuwa anaongoza akitafutia Raila kura akisema NASA hawa, NASA wale, NASA huyu. Ukweli ama uongo? Lakini sasa badala huyu jamaa kuonyesha sisi heshima, ametukosea heshima na ameonyesha ya kwamba yeye si rafiki halisi. Si yeye ndiye aliondoa Weta kutoka kwa kiti ya minority leader, anaondoa Weta alafu anaweka Orengo. Si Raila ndiye alifanya hivyo? Si huyo ndiye alijaribu kunyang'anya Weta chama ya Ford Kenya, kunyang'anya Weta chama, na Weta amesimama naye miaka hiyo yote. Si yeye ndiye ameongoza matusi kwa Musalia, wanatusi Musalia kama mtoto mdogo. Si wao ndio waliongoza kuondoa huyu Malala kiti ya deputy minority leader kule Senate. Si yeye ndiye aliongoza mimi Ababu kung'olewa na Men in Black kule Kasarani. Huyo jamaa anatuheshimu ama hatuheshimu? Anatuheshimu kweli? Alafu alipoingia handshake akapata pesa mingi zaidi ya bilioni 300.
Ameita all DCs na amemwambia ma DC wameita chiefs na assistant chiefs, wameita vijana wetu, wanawaambia kwamba waende na kitambulisho wapewe kazi mtaani. Shinyalu wamechukua 500, Ikolomani wamechukua 500, Lurambi kwa sababu ni kubwa wamechukua 700, Lugari hapa wamechukua 700, Malava wamechukua 800. I want to appeal to our Luhya people, our youth. Uhuru amekuwa rais for 10 years. Hii kukupenda ya kuajiri miaka miezi 2 imetoka wapi? Hiyo ni njama ya kuhakikisha kwamba election isiwe free and fair. Mheshimiwa Uhuru, I want to tell you, our chiefs are patriotic. Our assistant chiefs are patriotic. Wananchi ambao wanafanya kazi katika ofisi yako, they are patriotic. Today, Uhuru know it. I have all the names wa youth wa Kakamega wenye nimechukua. Nitafanya mikutano na hao vijana, mkija kucheza na mambo ya kura, hao vijana wenye mnachukua ndio watatandika nyinyi kabisa. We